Hello Tanzania, mambo vipi? Mimi naitwa Keti, the Air Personality, na hii ni Stein TV. Tunakuletea matukio yote makubwa ambayo yanaendelea kupop up kwenye mitandao ya kijamii, lakini nimekwambia leo tuko kitofauti kidogo. Najaribu kukuletea story mbalimbali kuhusiana na watu maarufu wakubwa ambao wameacha legacy kubwa sana ulimwenguni. Niko na story nyingine kutoka kwa Bob Marley. Yes, nani ambaye hamjui huyu mtu? Yaani hata ukimshika mtoto wa darasa la 5 ukimwonyesha hata picha atakwambia huyu ni Bob Marley. Yeah. E bwana, wewe ni nini ambacho ulishawahi kufanya kwa rafiki yako ambacho pengine alijisikia proud kwamba hiki nimefanywa na rafiki yangu? Hatuendi mbali. Bob Marley bwana alishawahi kumpatia rafiki yake ambaye alikuwa anauza supu. Yes, mchizi alikuwa anauza tu supu, akawa amempatia nakala au haki ya wimbo wake ambao ulipewa jina la No Woman No Cry. Yes, wewe ulimfanyia nini rafiki yako? E bwana, No Cry ni wimbo wa reggae ulioimbwa na Bob Marley na The Wailers uliorekodiwa mwaka 1974 na kujumuishwa kwenye albamu yake ya Natty Dread. Hata hivyo toleo lake la mubashara live version lilirekodiwa mwaka 1975 katika tamasha la Lyceum Theatre jijini London, ndilo lilojulikana zaidi. Toleo hili lilijumuishwa pia katika albamu mbalimbali za Marley kama Greatest Hits ikiwemo Legend. Wimbo huu ulifikia nafasi ya 37 kwenye orodha ya nyimbo bora za muda wote Rolling Stone. Kuna wale ambao tunapenda sana kutembelea hizi page kama hiyo ya Rolling Stone, wanaposti vitu vingi sana, historia za watu maarufu na vitu vingine kama hivyo. Na mwaka 2005 toleo lake la mubashara liliingizwa katika Grammy Hall of Fame. Yes, jinsi gani huyu mtu ni mkubwa sana kwenye jamii, kwenye dunia kwa ujumla. Yes, na kwa mujibu wa Makinikia, Bob Marley alihusishwa na uandishi wa wimbo huo, lakini aliamua aseme kwenye kuandika ni Vincent Ford, lakini rafiki yake huyu ambaye alikuwa mpishi wa supu na chakula cha bure kwa wasiojiweza huko Trenton, Jamaica. Wewe ulishawahi kumfanyia nini rafiki yako? Wimbo huu bwana unatajwa moja kwa moja na government ya Yards ya Trenton, eneo la makazi ya umma ambako ndipo Bob Marley alikulia, na inasemekana Bob Marley alifanya hivyo kumsaidia Ford kuendelea kusaidia maskini kupitia malipo ya mirabaha ya wimbo huo. Wakati huo bwana Bob Marley alikuwa na mgogoro wa kimkataba na Cayman Music, hivyo alihamisha haki zote, nyimbo zote kwa marafiki na familia ili kuepusha matatizo ya kisheria. Meneja wake wa zamani Danny Sims alimshtaki kudai haki za nyimbo hizo, lakini mwaka 1987 kama iliamua kuwa faida ya familia ya Bob Marley. Kwa hiyo haki zote za nyimbo zote ambazo na album ambazo amefanya Bob Marley ziliishia kwa ndugu, marafiki na familia kwa ujumla, hazikufanikiwa kuingia kwenye mikono ya mahakama. Mimi naitwa Keti, the Air Personality. Hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia.